Misri yako ilivyoshikilia Kanaani yako. Misri ni mfumo kamili wa maisha ambayo uliyaishi, ulijifunza, umeyasikia, umeyaona hata kabla haujaokoka. Misri ya kwako ni yale maisha uliyoishi kabla hujaokoka, ni zile elimu ulizojifunza kabla hujaokoka, ni ile mienendo uliokuwa ukienenda ukajifunza na kuipenda kabla hujaokoka. Ni mfumo kamili ambao ulikuwa umekuchukua wewe na wewe ukaanza kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na pale ulipookoka na kumpokea Yesu ili afanyike Mwokozi na Bwana wa maisha yako, ulianza kuingia kwenye mfumo mwingine, mfumo mwingine wa maisha, mfumo mwingine wa elimu, mfumo mwingine wa jinsi ya kuenenda. Lakini bado Misri yako imeendelea kuishikilia Kanaani yako. Angalia Mungu alipowafikisha wana wa Israeli katika mlima Sinai. Kwa nini aliwaokoa Misri? Lakini alipowaokoa hakuwapa amri wala maagizo yote. Hata alipofika kwenye mlima Sinai, Musa aliitwa na Mungu juu ya mlima, akapewa amri, akapewa sheria, akapewa na maagizo, akaambiwa waambie wana wa Israeli, hivi ndivyo watakavyoishi watakapoingia katika ile nchi ya Kanaani. Bwana Mungu anawapa mfumo mwingine wa maisha, anawapa mfumo mwingine kabisa wa ibada, anawapa mfumo mwingine wa kuenenda. Kwa hiyo watu hawa wapo katikati ya mifumo miwili, wana mfumo wa Misri ambao Biblia inatuambia wameishi nao miaka 430. Babu na mababu na mababu na mababu wamewapa, na wengine wakaukuta mfumo huo. Ni mfumo kamili ambao waliendesha maisha yao na maisha yao yalienda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana alipookoa akawapa mfumo mwingine ambao watatembea nao, lakini akawaambia mtakapoingia katika Kanaani ile, msiishi pia kama wale mataifa ninaowatoa. Mfumo mwingine unainuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sitaki kuzungumza habari ya mfumo ambao mataifa yenye nguvu saba yalikuwa yakiishi. Ninataka kuzungumza kwa habari ya mfumo ambao ni wa Misri. Tumetoka Misri tunakwenda Kanaani, lakini kabla hujaifikia Kanaani yako, Bwana amekupa sheria, amekupa amri, amekupa na maagizo ambayo anasema hivyo ndivyo utakavyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Misri yako imeshikilia Kanaani yako. Tunaposoma maneno ya Mungu katika kitabu cha Hesabu 14 mstari wa 22 hata 23, tutaruka 14 32 hata 33 na kuendelea katika vitabu vingine, kwa sababu Hesabu 14:22, watu hawa wote ambao wameona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na hayo wamenijaribu mara hizi 10, wala Hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowaapia baba zao, ndiyo mstari wa 25, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona. Lakini mstari wa 32, Hesabu 14, lakini katika habari zenu mizoga yenu itaanguka katika jangwa. 33 anasema kisha watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani muda wa miaka 40, nao watauchukua mzigo wa uasherati wenu hata mizoga yenu itakapoangamia jangwani. Maneno haya ni maneno ambayo yanaashiria kitu kimoja kikubwa, kama Roho Mtakatifu alivyonifundisha nikufundishe. Wana wa Israeli wamemjaribu Mungu mara 10. Na mimi na wewe tutapita leo tuone ni mambo gani ambayo wana wa Israeli wamemjaribu Mungu. Na ukishayaona mambo hayo, ndipo utakapogundua ya kwamba Misri yao ilikamata Kanaani yao na wala hawakuweza kuingia Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Misri yao ilikuwa imewakamata. Tunapozungumza habari ya mimi na wewe, tunazungumza ya maisha yako ya jana yamekamata kesho yako. Maisha yako uliyoishi kabla ya kuokoka, maisha yako uliyojifunza kabla hujaokoka, mengi uliyoyasikia ambayo yamekuwa ni mambo ya watu wa dunia hii, yote unayoyasikia leo ambayo ni mambo ya dunia hii, hiyo ni jana yako. Hata kama ulisikia wakati ulipookoka, lakini ili mradi ni mambo yanayohusu watu wa mataifa, jinsi wanavyoenenda, hiyo ni jana yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe upo katikati ya jana na kesho. Hapa njiani bado jana yako inakuvuta ili usiifikie kesho yako iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kesho yako ni maisha yaliyojaa baraka za ahadi ya Mungu kwa kila anayemtumainia na kumwamini Mungu kwa uaminifu. Wengi tuko katikati ya jana, tuko katikati ya kesho. Jana hatupo, lakini kesho hatujafika, tupo njiani. Na kwa nini njia yetu imekuwa ndefu? Kama wana wa Israeli wametembea miaka 40, mwendo ambao ulikuwa ni mfupi, ni kwa sababu jana yao imewavuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na baadhi yetu bado tumeendelea kuishi katika maisha haya. Ukisoma Kutoka 3 mstari wa 38, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi iliyojaa maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani, Mhiti na Mwamori, Mperizi, Mhivi na Myebusi. Mungu amekuja awatoe Misri. Bwana Yesu amekuja atutoe kwenye jana yetu. Bwana Yesu asifiwe. Atupandishe hata katika nchi nzuri, kisha pana, nchi yenye Bado jana yetu imeshikilia kesho yetu. Jana yetu imekuwa na nguvu kuliko kesho yetu. Ili uweze kufika Kanaani yako, ili uweze kufikia maisha yenye baraka, maisha yenye utukufu kutokao kwa Mungu uliokuzunguka, lazima ukubali kusikia maagizo yaliyotolewa na Bwana katika mlima Sinai. Bwana Yesu asifiwe. Pale alipomwambia Musa, waambie watu wangu wana wa Israeli, hizi ndizo amri na sheria na maagizo watakayoyashika wanapoingia katika ile nchi ya Kanaani, nchi iliyopana kisha njema, iliyojaa maziwa na asali. Yesu alipotukomboa akutuweka huru, alitupa amri, alitupa sheria, alitupa na maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Na alisema jifunzeni kutoka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumeacha yale aliyotufundisha Yesu, aliyetuagiza Yesu, aliyetuamuru Yesu. Tumerudi Misri katika mifumo ya dunia hii, tukaikumbatia hiyo. Kwa maana hiyo hatufiki kule ambako Bwana alitukusudia tupate kufika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Bwana anawatoa Misri, anawapa ahadi. Pale Bwana anasema hakika yangu hawataiona hiyo nchi. Bwana anasema walipoanza safari, nimeshuka ili niwaokoe mikononi, kwenye mikono ya Misri, niwapandishe kutoka nchi ile iliyopana, iliyo nchi njema kisha pana, nchi iliyojaa maziwa na asali. Lakini safari ilipoanza, wanafika ng'ambo ya mto Jordani, Bwana anasema hakika yangu hawataona hiyo nchi niliyowaapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona. Huwezi kulidharau neno la Mungu na bado unatamani kubarikiwa na Mungu. Huwezi kulidharau na kutoliamini neno la Mungu na bado unatamani kubarikiwa na baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni vitu ambavyo havitawezekana, na ndio maana neno la Bwana linasema mambo haya yamewapata kanisa hili la kwanza kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa si kwa bahati mbaya, yaliandikwa ili kutuonya mimi na wewe tuliofikiriwa. Neno kufikiriwa ya kwamba haikuwa bahati mbaya kuandikwa, ilikuwa ni kwa ajili yako mimi na wewe na watoto wetu, tufundishane, tuelimishane ya kwamba Bwana ametuitia baraka, Bwana ametuitia ushindi, Bwana ametuitia kuinuliwa, Bwana ametuahidi adui zetu watakimbia mbele zetu, lakini mbona leo haitokei? Kuna nini kimetokea? Turudi kwenye kanisa la kwanza. Bwana aliwaambia, ninawapeleka kwenye nchi njema kisha pana iliyojaa maziwa na asali, lakini walipofika ng'ambo ya Yordani, Bwana akasema hakika yangu sitawaingiza katika nchi, na mizoga yenu itaanguka jangwani, na watoto wenu watachukua uovu wa uasherati wenu. Bwana Yesu asifiwe. Na mizigo yenu mpaka wote mtakapoangamia. Nini kimetokea? Kilichotokea ni kwamba bado jana yako ulioiacha na kuikiri ya kwamba umetoka huko, umeendelea kuifurahia, Umeendelea kuipenda, haukutaka kujifunza kwa Bwana.